Karibu tena katika darasa la urembo asilia. Kama kawaida, tunakutana hapa, lengo ni kuhamasisha kutumia vitu vya asili ambavyo havina sumu wala kemikali ndani yake, na hii inatokana na ongezeko la matatizo, magonjwa ambayo yanatokana na matumizi makubwa ya kemikali hasa zilizopo katika vipodozi. Na leo tunaenda kuangalia namna gani ya kung'arisha ngozi yako kiasili bila ya kupata madhara yoyote. Wengi wameathirika na madawa ya kung'arisha ngozi na athari zake kuna zile ambazo tunaziona, unakutana na mtu amechubuka ngozi, ngozi na michirizi hatari, ngozi imepauka inabadilika rangi na kuwa nyeusi kupitiliza. Haya ni madhara ambayo tunayaona tunakutana nayo, lakini kuna yale madhara ya kiafya ambayo hatuyaoni, lakini huwa yanatokea baada ya muda fulani. Kwa mfano, wengi ambao wanaathirika na makemikali haya sasa hivi wanapata changamoto ya uzazi. Hii inakuwaje? Ni kwa sababu zile kemikali huwa zinavuruga homoni zako za uzazi, na homoni zinapoanza kuvurugika ndio pale unaanza kuona unapata period ambazo hazieleweki, period zimevurugika. Na period isipokuwa sawa, maana yake uwezekano wa kushika mimba haraka unakuwa mdogo. Haya ni madhara ambayo wewe unaweza ukaona hayatokani na kemikali zile ambazo umetumia, lakini kumbe ukija kiutaalamu ukiangalia nini sababu, unakuja kugundua kwamba ulitumia kemikali ikaenda kuathiri moja kwa moja katika afya yako. Asikudanganye mtu, hizo kemikali ambazo wewe unaona unapaka katika ngozi, vimelea vyake vina uwezo mkubwa wa kupenetrate kuingia katika mishipa ya damu, na ikiingia katika system ya damu, maana yake inaendelea kucirculate na kuathiri wewe binadamu ambaye ulikuwa umetumia vitu hivyo. Lakini madhara mengine ni saratani, kansa. Zipo sana saratani ya ngozi, saratani ya matiti. Sasa hivi kuna saratani ya shingo ya kizazi ambayo ina trendi. Ukipima wamama 10, 20 unaweza kukuta 3, 4. Hii ni hatari. Ni hatari kwa sababu ni tatizo ambalo kwanza kulitibu ni ghali zaidi. Zaidi ya milioni 8, 11 kuendelea huko ndio unaenda kutafuta tiba yake. Lakini ukichelewa pia tiba hamna. Maana yake hata kama una hela ukichelewa kuitibu tiba yake hamna. Sasa kwa nini tuteseke hivi? Lazima tuelimishane na tubadilike, tutoke katika vitu vya kemikali turudi katika vitu vya asili. Na hapa leo naelekeza kung'arisha ngozi kwa kutumia vitu vitatu. Vitu hivi, kitu cha kwanza ni maziwa fresh. Haya maziwa ya ng'ombe haya asili kabisa, ambayo unayapata eza kwa kununua yale maziwa freshi au kwa kuyapata moja kwa moja kutokana kwa mfugaji, kwa maana umeyanunua maziwa fresh. Lakini jambo la pili, tunahitaji tuwe na asali, asali yoyote ile ya nyuki wadogo wakubwa, asali ya kupikwa ya kawaida, mbichi, yoyote ile, lakini ni asali. Lakini kitu cha tatu, tunahitaji tuwe na tumetaja maziwa, tumetaja asali, lakini kitu cha tatu ambacho tunakiweka hapa ni limao. Limao, asali na maziwa. Utaandaaje? Ni rahisi sana. Unachokifanya, unapima ujazo sawa. Kwa mfano, unachukua kijiko kile kikubwa cha chakula, unapima vijiko viwili vya asali, unaweka katika chombo kisafi. Then unapima vijiko viwili vya maji ya limao, unaweka humo katika asali yako. Alafu unapima vijiko viwili vya maziwa fresh, unaweka humo katika mchanganyiko wako. Baada ya hapo basi unakoroga vizuri mchanganyiko huo kuhakikisha kwamba umekorogeka vizuri, na hapo utakuwa tayari umeshaiandaa. Kwa unaweza ukapima ujazo mwingi wa kufanana, kwa mfano vijiko vitatu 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 au vitano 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 au kimoja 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 kulingana na uhitaji wako. Lakini nzuri upime kidogo ili mradi utumie, kesho uandae nyingine, kwa sababu maziwa huwa yana kawaida ya kuchacha. Kwa unapotumia leo, ukisema uandae ya leo hadi kesho inawezekana ikawa imeharibika. Kwa hiyo pima kidogo ambayo unaweza kuitumia kwa sababu yapo, kesho pia utafanyaje? Utaandaa nyingine. Jinsi ya kupaka ni rahisi. Mara baada ya kukorogeka vizuri mchanganyiko huu hapo, kwanza unasafisha uso wako vizuri kuhakikisha kwamba hakuna jasho. Unanawa vizuri, unajikausha na kitambaa, unakuwa mkavu. Baada ya kuwa mkavu, unachukua Huo mchanganyiko sasa unapaka katika yale maeneo ambayo unapenda kuyang'alisha, aidha iwe katika ngozi ya usoni, mikononi na sehemu zote zile ambazo unapenda zing'ae kiasili kabisa. Unapaka maeneo hayo. Baada ya kupaka unaacha huo mchanganyiko utulie hapo kwa muda wa nusu saa, dakika 30. Baada ya dakika 30 utaona kama ngozi yako imekakamaa hivi kutokana na kukauka kwa hiyo dawa. Tunapomaliza hapo, tafuta maji yako ya vuguvugu. Maji ya vugu ni yale maji ambayo sio ya moto ya kuunguza. Ni ya vuguvugu. Sasa haya maji ya vuguvugu ndio utakayotumia kuweza kusafishia katika hayo maeneo ambayo umepaka mchanganyiko huu. Kama una sabuni yoyote ya asili unaweza ukaitumia katika kujisafishia, lakini kama hauna sabuni za asili basi unaweza ukajisafishia tu maji yenyewe kama yenyewe. Baada ya kujisafisha hivyo, unaendelea na mambo yako. Unaweza ukapaka mafuta yako ya kawaida ambayo hayana kemikali ndani yake. Tumia mafuta yako ya kawaida ambayo hayana kemikali, unapaka hivyo. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa siku mara mbili, asubuhi na usiku. Kila siku unakuwa unafanya hivyo. Fanya hivyo ndani ya siku 14 hadi 21, alafu njoo niambie hapa ngozi yako imekuwaje. Lakini lazima utaona mabadiliko, ngozi inakuwa soft sana, laini, inaanza kung'aa. Mng'ao mzuri ambao hata mtu akikuangalia anasema huyu ni mweupe asilia, ni kama vile umezaliwa mweupe, lakini ni kutokana na kutumia vitu hivi ambavyo kiasili havina madhara, havina sumu, ni vitu vya asili kabisa ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia tuvitumie kwa matumizi mbalimbali ya ngozi na mwili. Unaweza ukaniuliza sasa, katika vitu hivi kuna nini? Makala inayofuata nitakuja kueleza. Katika asali kuna nini, katika limao kuna nini, na katika maziwa kuna nini, na nikivichanganya hivyo vitu ndio vinapelekea ngozi yako iwe inang'aa. Kuna nini ndani yake? Makala inayofuata nitakuja kuelezea. Kikubwa usisahau kusubscribe tu katika chaneli hii, ili mradi hiyo makala inayokuja na zingine zote zinazohusu urembo asilia, wewe hapo uwe wa kwanza kuzipata. Lakini pia lipo darasa la urembo asili kupitia WhatsApp kwa namba hizo hapo ambazo unaziona. Ndio WhatsApp, andika tu urembo asilia. Utapewa utaratibu, kuna ada pale utalipia. Mwisho wa siku utajifunza vitu hivi kupitia njia hiyo kwa urahisi zaidi na kwa chochote kile. Kama unahitaji urembo wa shape, wa ngozi na vitu vingine vinavyohusiana na urembo, darasa lipo na namba zipo, njoo utapewa utaratibu. Asanteni sana na niwatakie siku njema.